Consider and see. Aangalie tu normally, Mungu amsaidie afunguke macho, aangalie aone watu ya milima, he should not fight with them. Sasa ameakisha moto kwa kabila zote, sasa zielekee milima. Sasa watu wote ukiangalia kama magovernors, kama huyu wa Bungoma, mwizi huyu wa wheelbarrow, huyu nauza wheelbarrow 100,000, mwizi. Sasa ameanza kusema oh, milima Wakikuyu, kila mtu nini, tujui ni toilet paper amepatiwa wakihara kwa choo inaandikwa milima. Sijui hiyo wimbo imetokea wapi, milima milima, na wote wanajificha kwa serikali kwa wizi. All those people, let me tell you, wakichunguzwa mzuri, mnasema Kawira, they should all go in the prison. Wezi, they are all stealing. Wengine wana makeka wanajifichia hapo, sio kitu kingine. Even where you go, huyu governor wa Kakamega, let me tell you, huyo he should be in the prison kama jana. Kentraco, ile mambo alifanya huko, wizi alifanya huko, lakini wote wanajificha kwa siasa, kwa ukabila. I wish Ruto ataweza funguka macho yake aone ile watu wanadili naye ni watu wa aina gani. They are all thieves in one side. Wezi. Hakuna kitu kingine. Na wengine wanaimba hiyo wimbo ndio wapate njia ya kuiba, lakini si kusaidia nchi ya Kenya hata kidogo. Na mimi ningeomba kama hii milima imeleta shida sana, milima milima milima, mkumbuke bidii ya mtu na maumbile yake ndio inafanya mtu asurvive. You cannot fight with the Kikuyu in milima because they are not even just in milima, they are everywhere. Wako kila pahali wakifanya biashara zao. If they are gifted with their hands, kwa sababu Mungu ametuumba na vipeo ya watu, vipawa ya watu. You cannot fight somebody who is hard worker. You can't. Hata ukimweka kwa mawe juu atafaulu. Hata ukimweka wapi atafaulu kwa sababu ya bidii. Saa hii wanasema oh, Ndindi Nyoro, he was stealing money, ndio alikuwa anafanya. Kuja Bahati constituency, muone ile kazi nilifanya bila kuiba even a 10 cents. Bila kuitisha commission in any contractor. Primary school hapa kwangu ni za ghorofa. My chief out of about 47 nimejenga 43 offices of the chiefs. Na ingine ni kununua shamba na kujenga, kununua shamba na kujenga. A very good office. Future itaweza kuwa ya DC. Hata sehemu zingine ndizo za madio. Mnajua mambo ya mashule. You are thieves. Tangu lini ile pesa tumepewa usawa? Na hata this time umeongezewa zaidi tofauti area fulani. Pesa ya CDF inatosha. Ukija Bahati hakuna shule ya matope. Enda kwa Ndindi Nyoro, enda Central. Very hard working. Ile kazi wanafanya ni kazi ya mkono yao and thinking about the future of their children. They do good things. Hata masomo tangu siku ya mbeberu, mashule ilianza wapi? More it was in Central. Mambo ya kuamini Mungu, more it started in Central. Sasa hii mambo ya chuchuchuchu, ukabila, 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 wakiongoza mtu naitwa Ndwale hapa, nimesikia kitu imekuwa tweeted hapa, sijui kama ni ya ukweli ama si ya ukweli, lakini hata kama si ya ukweli inakaribia ukweli. Lienda huko kuzunguza president wetu huko akisema oh, vipande free, watu wasikuwe vetted nini. Sasa amefanya president amekuwa awkward like this. Mara anazungumza mambo ya vipande iwe vetted, mara anasema hapana, iangaliwe mzuri, mara anasema hapana, watu wasilipe shilingi 300. And it was gazetted, my president. If you don't remember, gazette it. Don't talk on the when you are going. Gazette it. Useme vipande of course of the young people. Because it is a right in the constitution ya mtu kupata kipande. In fact, hata kupata passport, it should be the cheapest kufungulia wana Kenya kwenda kila pahali kufanya biashara zao. Sasa ndio wale wanadanganyana huko. Sasa wameona wanaingiza all criminals. Let me tell you, and I am supporting Natembeya. Natembeya, wewe you are man and a half. Let me tell you, Natembeya, Wewe na yeye Natembeya, wachana mambo ya kuzungumza Waluhya Waluhya. Zungumza mambo ya Kenya. Wewe ni kaliba moja. You can make it a president because you hide nothing and you talk the truth. Na tukiwa na watu kama wewe na mimi tunazungumza mbele ya president, tunamwambia hii ni uongo, hii sio mzuri. Those are the right leaders, na wewe ni mmoja hawa. Na nakushukuru kwako katika Kitale umeandika kabila zote kazi. Hata watu watatajwa mlima umeandika kazi hawa. Umeandika Boteki, umeandika Wanandi, umeandika Kipsigis, umeandika watu, hakuna mtu hujaandika. That is the leaders of the kind of leadership tunataka. Natembeya. Vuruta socks toka sasa hiyo mambo ya Waluhya kwenda juu. Tuunganishe nchi yetu. We are few people who can talk the truth and who can help the president to tell him in the face. Hapa iko shida president. Hapa haiendi mzuri. Lakini watoto wanatafuta tafuta pesa hapa na kuzunguka zunguka hapa, hawana kazi nyingine. Na wezi. Saa hii wizi iko juu zaidi. Look everywhere, corruption. Judiciary corrupt. Police station corrupt. If you don't have money you can go nowhere. Mahospitali yetu, if you don't have money you can go nowhere. Saa hii nimetoka hapa nasikia hapa Maili 10. Wamama wamezaa wamejaa hapa. Nakuru town 900 million imeibiwa. Uende kwa ukuta huko. Bahali ya kuwa registered, pay bill number inaenda kwa jina ya mtu. Ukienda kwa casualty, pay bill number tofauti. Ukienda kwa ward, pay bill number mtu tofauti. Ukienda kwa dawa, pay bill number ni tofauti. Inagawanywa na watu. Inagawanywa na watu vile wanataka. 900 million kupotea kwa hospitali ile imejengwa kwa hali ya juu zaidi. Cancer Center, the one we have in Rift Valley. Cancer Center. Yaani mnafikiria tu watu wakufe, lakini mchukue pesa. Nasikia chief officer ndio ana sign na mtu mmoja juu ya hospitali na bank manager. Bank manager, how do you sign public nini? See, how is easy the money can be transferred. Hakuna mtu wa kufuata. Kuna mtu anaweza kufuata hiyo. Na wale wanataka kufuata ni wafuate watafute pesa. Anti-corruption mko wapi? But I feel mercy on the anti-corruption kwa sababu kazi yenu ni mingi sana. You are not being empowered enough. Lakini tunaomba hii Nakuru mkimbie. Medical na hiyo cancer center. Pesa ya parking yote inaenda kwa majina ya watu. Unajua watu husema ng'ombe ilikuwa na maziwa ikisha kufa. I think hata Lee kama hana roho ile ya uhusiano mzuri na watu, but I think Lee was better for all the governors tumepata. He was better. And I'm asking you, Lee, malizia rais ile kazi amekupea, resign kuja mara moja. We want you back. Kwa sababu utaweza sema tumeona hii, tumeona hii, hii hospitali ilikuwa najenga nini. Can you imagine when I was an MP, Bahati police station, Bahati nini dispensary hii nimeipromote mimi ndio nitengeneza theater through GDC. Nikaleta ambulance, tukajenga ward, tukaleta baby cot za watoto hii, and I was an MP. By that time kwa tu hakuna mambo mengi, you could do anything you think is good. Sasa hii imekwisha kwisha, lakini mjue, don't even face the government ama hiyo watu mmechagua. I'm telling you, hata wewe mwananchi, wewe mwenyewe, you also rotten. Hii shida yote tunapata ni kwa sababu ya corruption ile unapewa. Mikutano siku hizi kabla iendwe, lazima kuwe na mpango ya usiku ya kumwaga pesa. Unachukua mnakula. Huwezi kula pesa ya corruption na ufaulu kwa leadership. You cannot. You can't. It is wrong. Duale nasikia anasema ati 3 million kura zitatengenezwa kutoka kwa Wasomali. And I want to tell you, Duale, even the original Somali wale wetu wako hapa, they are good people. Bahati they are investing. Nakuru they are investing. Nairobi they are investing in a good way.
Lakini hawa kutoka nje watakuja kudisturb hawa. Na hawa ni ndugu zetu na tumekaa na hawa. Wale wanaoleta kutoka nje wakianza kuua hata watu wa Northeastern, wataua Wasomali wetu wale original. And you want Somalis wale original wetu, they have no problem. Very busy people, very hard working. Hakuna pahali hawezi kuingia na wafanye kazi. So mimi nashangaa hii mzungukano wote mnazunguza president mpaka mnaanza sasa mambo ya region hii, region hii, region, kila mtu akizungumza. Senator wa wapi akizungumza nimewasikiza. Ni hiyo lugha tu. Watu ya milima, watu ya milima. I will tell them two things. Kama unasikia mme fed up kabisa na watu ya milima, one, muko na pesa. Senator na hao watu wanazungumza mambo ya milima. Look at strategy how you can get poison. Tafuta ndege, mwende mwage milima yote, muue wa Kikuyu yote. Ndio hiyo jina ya milima kama ndio nawasumbua, muachane, kill them. Because there's nothing remaining. Hakuna, mmechukua pesa zao, mmechukua viti zao zote za bunge. You have taken all the seats in the parliament. And I'm asking the president, how do people identify ukabila? Sisi tulikusaidia uingie kwa kiti na tukakuweka kwa kiti. Ukatuambia tupigane na Raila Odinga, tupigane na watu wa upinzani wale walikuwa nakupinga, tukapigana na hao. Sasa sisi yote umetuweka pande moja kutupiga. What have we done? Mtu kama mimi was dying, nilikuwa nakufa kwa sababu ya kusaidia mimi na watoto yangu yote. Pahali niko bahati umekuja mara 9 na kuletea watu hapa 1000, watu 500, and I've never asked you even a 10 cents ya chakula. Nachinja ng'ombe zangu na kukaribisha kama rais, nilikuwa nimeheshimu, nalisha watu yako. Hata siku moja ukasema hapa sehemu nyingine unaenda unapelekwa kwa darasa kukula chakula. Wewe mwenyewe ukasema ukiwa kwangu. Ukasema sehemu nyingine unaenda unafanya harambee, unapanda ndege ati unafanyiwa mkono na maini na unaenda. Your mouth, mdomo yako ukiwa kwangu. Mimi is 9 times. I don't demand anything from you. Yangu nilisema nimekuachia Mungu. I've left it you to God. Kwa sababu hakuna kitu mzuri kama kufanya vizuri na uendee. Vile Waswahili wanasemaga. I did good. My conscience is very free for what I did you. Na siwezi kukulaumu, hiyo ndio ulichukua na ukaona ni mzuri kuwa na hiyo msimamo. Fine. But my creator God, na creator wa Kikuyu wale mnapiga, let me tell you, God is going to be them. Huwezi kupiga mtu mwenye bidii. Huwezi. Kwa sababu hata ukimweka kwa mawe atabadilisha mawe kama vile Yesu alifanya na ikatoka maji. Ukipewa mkate moja wata multiply hiyo bread because they are gifted. Next, can you stop telling these people kuongoza kusema ukabila? Don't say kabila in the meeting. Ukibana, don't say ukabila because hata wewe you are Kalenjin, Munandi. You are not a Kikuyu. You are not a Turkana. You are not a Kipsigis. Did you apply to be born a Munandi in Nandi? No. Appreciate vile Mungu alikuumba. Kwa sababu alikuumba with a reason. Na usherekee hiyo. Lakini nakuomba yao wakiwa walikupigia kura, don't harm them. Kwa hiyo sasa umeleta Raila ameingia ndani. Lakini niulize wana Kenya. Raila aliingia kwa KANU mwenyewe. Tukatoa Kamotho akakufa. Kwa pia Secretary General. Alitoka kwa KANU akavunja hiyo chama karibu kuimaliza. Akatoka na Saitoti, akatoka na Kalonzo, akatoka na watu wengi. Chama ya KANU mpango yake ilikuwa auwe. But they did not die. Moi was very stable and he knew this game and he did not trust him. We survived in KANU na tukachaguliwa, tukashinda. Akakuja kwa Kibaki. Akasumbua Kibaki. Yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza kusema tosha. Kama vile baba yake alisema Kenyatta tosha. Tosha yao inakuwa ni tosha aina gani? Alisema Kibaki tosha, ikachagua kama kulikuwa na uchaguzi mzuri ni hiyo. Kabila zote zikakuja pamoja, Kibaki akachaguliwa. Nani alivuja vuja watu kuingiza siasa ya ukabila? Ni Raila Odinga. Akabomoa Kibaki, mtu mgonjwa. Mtu alikuwa mgonjwa kwa wheelchair.
But he still, Kibaki alifanya economy kwa sababu hakukubali kujibuana. And that's why I want Ruto, hata wewe president, you learn from that. Kibaki did not go in the vehicle kuanza kuzunguka kujidefend. No. Ajidefend kwa budget, kwa nini? Kwa economy. Akajidefend kwa free education. Akajidefend free maternity. Akajidefend na health. Akajidefend na all those things we sing him now. Kibaki. But he did not go up in the truck kuzunguka kujibuana na watu.